Nnasa bikhulqin hasan, naishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Haya yalikuwa ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ala ummatihi, juu ya umma wake, ili apate kuonesha dira sahihi na mwelekeo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullahi hina suila, na Mtume alisema tena pale alipoulizwa, ma aktharu shay'in yudkhilu nnasu aljannata ya Rasulallah? Faqal taqwa Allahi wa husnul khuluq. Vitu gani vinavyowapeleka watu kwa wingi kesho peponi, ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema ni ucha Mungu pamoja na tabia njema. Mambo mawili haya yakiwa pamoja katika maisha ya binadamu, innal fata bittuqa wal akhlaq, hakika ya mtu yoyote yule ni kwa ucha Mungu wake na tabia zake. Fa in lam yakun fala i'tibara lidhat, yakikosekana mambo hayo mawili kutakuwa kuna fujo, tuna ufasidi au ufisadi utakaoenea katika ardhi. Amma maudhu'ina liyawm, isma'u lihadithi nabii sallallahu alayhi wasallama عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الجنة والنار فأرى كاليوم الشر والخير، والله ما أعلمكم بما أعلم لضحكتم قليلا ولبكتم كثيرا. صدق رسول الله. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama amepanda katika mimbar akatoa khutba ambayo ilikuwa ina mvuto kiasi fulani mpaka waliohudhuria walikuwa wanalia kabisa. Fa idha khatibta falilmanabiri hizzatun ta'ru nadiyati walilqulubi bukaun ya man akhlaqu ma huwa alula minha wama yataashaku alkubarau dhamatka fi lkhuluqin adhimin shamailun yughra bihinna wa yu'lau lkuramau. Fa idha khatibta, Muhammad anapotoa khutba Rasulullah, falilmanabiri hizzatun, membari anayokuwepo Mtume Muhammad huwa inatikisika. Walilqulubi bukaun, na nyoyo zilizohudhuria zote huwa zinalia. Anas ibn Malik anasema siku hiyo ndo ilikuwa hivyo. Khatabana Rasulallahi, Mtume alitupa khutba, khutba ambayo ma sami'tu mithlaha qattu, jinsi ilivyo khutba ile sijapata kuisikia hata siku moja. Ni khutba ambayo ilikuwa ina fadhaa ndani yake. Mtume anasema uridat alayya aljannatu wannar, umewekwa mbele yangu moto pamoja na pepo. Siku gani hiyo? Siku aliyokwenda zake Isra wal Mi'raj. Alipita sehemu za shari na akaziona shari zote, na akapita sehemu za kheri akaziona kheri zote, akauona moto wa Jahannam na akaiona pepo ya Firdausa nuzula. Sasa Mtume anasema uridat alayya aljannatu wannar, pepo na moto siku hiyo vilikusanywa pamoja mbele yangu na nikawa naviona. Fa ara kalyawma khairun wa sharrun, Siku hiyo nikaona shari zote na nikaziona na khairi zote. Wallahi ma a'lamukum, lau mungelikuwa munafahamu bima a'lam, kwa yale ninayoyajua, la dhahiktum qalila, mungelicheka kidogo sana, wala baktum kathira, na mngelilia sana. Mngeyaona yale niliyoyaona mimi na mkayafahamu yale niliyoyafahamu mimi wakati tupo kule, la dhahiktum kathira wala la dhahiktum qalila wala baktum kathira, mungelicheka kidogo sana katika maisha yenu, bali mngelilia sana katika maisha mliyokuwepo. Faliyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun. Duniani watacheka kidogo sana, hapo wanapocheka ni padogo kwa kiwango kikubwa, lakini kesho akhira utakwenda kulia sana, mtukufu Muislamu, ikiwa kama hukuandaa masdari nzuri, chimbuko lako la duniani halikuwa ni zuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka ukaondoka hali mbaya kwa Allah, basi usidhanie kama utakwenda kupata wakati ukacheka tena kama unavyocheka sasa hivi duniani. Wallahi nahnu la nakhafu ala amri llah, sisi hatuhofii hata kidogo amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma nakhafu ala amri llah, sisi hatuhofii hata kidogo na mambo ya Allah anayoyafanya, wala biadhabihi, wala adhabu zake. Na hili ndilo kubwa lililoenea katika umma wa Kiislamu na uliokuwa si wa Kiislamu. Imekuwa sasa nyoyo zetu hatuzihofishi tena na Allah. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale ambao wanamuogopa Mola wao. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wakiwa wapo katika maeneo ya siri, yakhshawna rabbahum, wanamuhofia Mola wao, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watu hao kesho kiyama watakuwa wana msamaha na ujira uliokuwa mkubwa, kwa sababu wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Hina fil ghabati, wakiwa wao wako katika sehemu za upekee. Ana al-abdu alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ya Rabb ala al-maasi wa aynuka tarani ya Rabb faghfir li dhunubi fa anta al-ghafuru rahima ya Rabbana. Nafunga milango yangu yote kwa moyo wangu ulivyokuwa haukuogopi tena Allah. Nafanya maasia nikiwa ni peke yangu wakati huo, wakati jicho lako linaniona, ewe Mola wangu, nisamehe madhambi yote ambayo nimepita katika maisha yangu yote mpaka hivi leo. Alisikika mcha Mungu akizungumza maneno haya akiwa yu peke yake. Anta ta'si llah, wewe unamwasi Mwenyezi Mungu, wala takhafu ala nafsika, wala moyo wako hauogopi kwa chochote, na Allah subhanahu wa ta'ala amekukasirikia mmoja wewe. Unamwasi Mwenyezi Mungu wala huhofu katika mali yako, unamwasi Mwenyezi Mungu wala huhofu katika uwezo wa nguvu zako, na kila kile alichokupa Mwenyezi Mungu unakitumia bisharrin, wala takhafu ala nafsika, wala huogopi katika nafsi yako. Hii ndiyo dunia ya sasa hivi ilivyokuwa, lakini waliopita kabla yetu hawakuwa na staili hizi. Sisi ndo tumekuwa tunazi introduce katika jamii zetu, na wote wanaokulia hawana hofu tena na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote wanayachukulia ni kama ada au ni ya kawaida. Hii siyo tarbiyat alhaqiqa alislam, huku ni kuvunja heshima ya Uislamu. Watu hawana hofu katika ubadhirifu wa mali. Mtume sallallahu alayhi wasallama dhata yawman ba'atha Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah ila al-Bahrain. Mmoja katika siku Mtume alimtuma Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah kuelekea zake Bahrain. Mtume alikuwa akimwamini sana Aba Ubaida, ndio maana Mtume anasema likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida. Kila umma utakuwa una muaminiwa wake, lakini mwaminifu wa umma huu ni Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Huyu Atakuwa ni aminul umma. Basi Mtume siku hiyo alimtuma zake alekee zake Bahrain, yati bijizyatiha, alete kutoka Bahrain huko kodi, na Bahrain ni katika miji ya Iraq, alete kutoka Bahrain kodi ambazo zitaletwa kutoka huko ziingie katika ardhi ya Madina. Ilipofika wakati wa kurudi Bahrain, fasami'at ahlul Madina biqudumi Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah min al-Bahrain. Watu wa Madina wote wakapata habari kwamba Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah anarudi kutoka zake Bahrain. Fawafau fi salati al-fajr, wakajazana wengi sana katika msikiti wa Mtume katika salatu al-fajr. Fadakhala Rasulullahi fil masjidi thumma yusalli salatu al-fajr, Mtume akaingia zake msikitini akisha akasali sala ya alfajiri. Akiangalia nyuma yake likamjia kundi kubwa la watu wa Madina, wakamzunguka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hina raahum, Mtume akatabasamu sana alipowaona, akawaambia adhunnu annakum mujtama'an fil masjid biannakum sami'tum anna Aba Ubaida qadima min al-Bahrain, nadhania kwa kukusanyika kwenu huku msikitini ni kwa sababu mmesikia Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah ametoka zake kurudi Bahrain. Waliokuwepo pale msikitini wakasema naam ya Rasulullah, ndiyo hilo ndilo lililotukusanyia. Wanafahamu kwamba watu wa Madina kukurudi kwake Abu Ubaida anatoka zake Bahrain, na Bahrain capital city, au anajua kwamba watu wa Madina kila mmoja atapata kitu chake. Mtume akawaambia abshiru wa amilu ma yasurkum, bishara njema na ijaze furaha yenu, bishara njema na ijaze furaha yenu. Mumekuwa munafurahishwa sana na kurudi kwake Bahrain kwa kuwa mnajua mnapata kitu kutoka kwake. Wallahi ma akhsha alaikum, mimi siogopi kitu chochote kwenu nyie. Ma akhsha alaikum an yabsuta Allaha ad-dunya, siogopi mimi kwenye nyinyi Mwenyezi Mungu kuja kukukunjulieni nyinyi dunia. Walakinna akhsha an yuhlikakumullah kama busitat ad-dunya ala man kana qablakum, lakini ninaloliogopa kwenu nyinyi mimi kuja kuangamizwa nyinyi kama walivyoangamizwa wale ambao walikunjuliwa dunia katika wakati uliopita. Hili ndilo linalonipa hofu na nafsi yangu kwa mali zenu zilizokuwa au kwa mali mtakazokuwa munataka kunyang'anyiana. Linanipa hofu kwamba huenda Mwenyezi Mungu akakukunjulieni ya dunia mengi sana, halafu mkaangamizwa katika yale mliokunjuliwa na Allah, halafu kesho kiyama mkawa hamna kitu, mkawa sawa na wale walioangamizwa kwa sababu ya mali zao. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Allah anatoa katika Qur'an, hebu wakumbukeni watu wa Saba walikuwa katika maskan aya, yani katika maeneo yaliyokuwa mazuri na ilikuwa ni alama kwa wao. Waliambiwa kulu min rizqi rabbikum washkuru la, kuleni katika riziki za Allah na mzishukurie riziki hizo. Baldatun tayyiba, mji wenu mzuri. Wa rabbun ghafur, na Mola wenu mtakapokosea mumfuate atakusameheni. Fa'aradhu, wakakemea yale, wakaona yale waliopewa na Allah ni bora. Fabadalna, Mwenyezi Mungu anasema fa arsalna alaihim saila alarib, ikatumwa kimbunga kikali kikagharikisha kila kitu. Sasa Mtume, hii ndio ilikuwa hofu yake, huenda wakaja wakaangamizwa watu hawa kwenu kwa wao kama walivyoangamizwa hawa waliopita kabla yao. Sasa Mtume ana hofu ndani ya nafsi yake kwetu sisi. Sisi hatuna hofu ya chochote kile kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Angalia watu wenye hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao. Dhata yaumin kharaja Umar ibn al-Khattab huwa wa ma'ahu khadimuhu, siku moja alitoka Umar ibn al-Khattab yeye pamoja na mtumwa wake au yule anayeandamana naye katika wakati wote. Faraa rajulun au faraa ghulaman wa huwa yar'a al-ghanam, wakamwona kijana anachunga mbuzi. Faraa ghulaman yar'a al-ghanam, wakamwona kijana anachunga mbuzi. Faqala lahu Umar, Umar ibn al-Khattab akamwambia, hal tashtari minni ihda min ghanamik, utaniuzia mimi mmoja katika mbuzi wako? Faqala lahu al-ghulam, yule kijana akamwambia Umar ibn al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe amiri al-mu'minin, ana lastu maliku al-ghanam, mie siye ninawamiliki hawa mbuzi, wa ana harisuhum, mimi ni mtumwa tu, au mimi ni mfanyakazi, au mimi ni mlezi tu hawa mbuzi, lakini sio mwenyewe. Umar ibn al-Khattab akamwambia, wallahi la ya'lamu maliku al-ghanam hina tashtari al-ghanam, hatojua yule mmiliki wa hawa mbuzi pindi utakaponiuzia mimi mmoja katika mbuzi. Hajui mbuzi wako ni wengi sana hawa, kwa hiyo nipe mmoja mimi katika mbuzi, lakini huyo mtumwa wako usimwambie na wala hatojua. Faqala lahu alghulam, yule kijana akamwambia Umar ibn al-Khattab, fa aina Allah, yuko wapi sasa Allah? Fa aina Allah, yuko wapi Allah? Inni khashitu ala nafsi an takhuna maliki, mimi ninaogopa sana katika nafsi yangu kumfanyia khiana huyu bosi wangu, naogopa kuingia katika wanafik. Aina Allah ya amira almu'minin, ndiyo huyu mfanyakazi au huyu bosi wangu hatoyaona haya, lakini je, Allah vipi anayaona kila kitu kwamba mimi nafanya ghushi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Anas ibn Malik, in qadartuka ala an tusbihu hatta tumsi wa laysa ala qalbika ghishun li ahadin faf'al inna fi dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannati ya bunayya Anas ibn Malik. Sallu ala alhabibi almustafa. Anas ibn Malik, ukiamka asubuhi mpaka ukafikiwa jioni, katika moyo wako hufanyi ghushi yoyote, shikamana nayo hiyo, usimghushi yoyote. Hiyo ni katika sunna zangu, na mwenye kuzifanya, unaweza kuzihuisha sunna zangu, basi huyo atakuwa pamoja nami kesho kiyama. Waman ghashana falaysa minna, na yule mwenye kufanya ghushi si katika sisi. Mtume Habibul Mustafa anasema maneno hayo. Fa aina Allaha ya amira almu'minin, yuko wapi Allah wakati huo mimi nayafanya hayo? Umar ibn al-Khattab akamwambia, mai bihi, nipeleke mimi mpaka kwa huyo bosi wako. Akampeleka mpaka kwa bosi wake, mbele yake akamwonyesha, huyu ndiye mmiliki wangu, huyu ndiye anayenimiliki mimi na kuchunga kwangu mbuzi hawa. Umar ibn al-Khattab faqala lilmalik almaliku alghanam, akamwambia yule mfalme wa mbuzi au yule mmiliki wa wale mbuzi, akamwambia hal satakuna baini wa bainaka tijar, hivi baina yangu na baina yako tutafanya biashara? Akamwambia, ya Umar, aturidu ghanam, unahitaji mbuzi? Khudh ma shi'ta min ghanami fa anta amirul mu'minin, chukua yoyote katika mbuzi unaowapenda, wewe ni amirul mu'minina ya Umar. Umar akamwambia, laisa min ghanami attajiru bika, si katika hawa mbuzi ninataka biashara nawe, bal attajiruka bihadha alghulam, mimi ninataka huyu kijana nifanye nawe biashara. Akamwambia, atajiri au atajiri bihadha alghulam, ina maana unahitaji kufanya biashara na mimi kwa sababu ya huyu kijana. Khudhhu, mchukue huyo kijana bila ya malipo yoyote, mchukue huyo kijana. Umar ibn al-Khattab akamchukua akaenda naye step mbili tatu mbele, Akifika anamwambia idhhab wa anta hurru ba'da al'an, nenda zako upo huru kutokea sasa hivi. Kijana akaenda zake, anapiga step mbili tatu, akamwita Umar, taala ya ghulam, hal arifta bi ayi shay'in alladhi a'taqatka ya ghulam, hivi nikuulize, unakwenda zako tu, unakijua ni kitu gani kilichokufanya ukawa huru kijana? Akasema wallahi la ariftuhu, mimi silijui jambo gani. Umar ibn al-Khattab akamwambia a'taqatka tilka alkilma aina Allah, kilichokuacha huru wewe ni yale maneno yako uliyosema, yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Khashita ala nafsik ala an takhuna malikak, umehofia katika nafsi yako kumfanyia khiana yule bosi wako, umehofia. Hal takhafu ala ahdi llah, hivi unaogopa wewe na ahadi zozote alizozitoa Allah? Nitawaadhibu watu, nitawapa adhabu watu. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdiu wa yuid wa huwa alghafuru wadud dhul arshi almajid fa'alun lima yurid. Kile neno lako la kusema aina Allah, lile ndilo lililokufanya wewe uwe huru. Wewe ni mtu unaitakikana ukakae ukamwabudu Mola wako sana, ndio maana ukawa huru baada ya hapo. Kama haukutoshi mfano huo wa kumwogopa Allah, muangalie kijana mdogo. Jaatil mar'ata, amekuja mwanamke, maaha ghulam, akiwa pamoja naye mtoto. Fadakhala fil masjid, akaingia zake. Fadakhalat fil masjid, yule mwanamke akaingia zake msikitini. Faraat shaykhan, faraa shaykhu, akamuona shekhe anasomesha watu waliokuwepo msikitini. Faqalat lahu, akamwambia yule shekhe, khudh hadha fata, mchukue huyu kijana, allimhu, mfundishe, waallimhu al-athari wasiyari wa hadithu nabii wa yauma al-akhira, mfundishe huyu kijana. Mtoto huyu alikuwa umri wake ni miaka 5. Watu waliokuwepo hapo msikitini walikuwa takriban umri wao miaka 40, miaka 30, miaka 50 ndio waliokuwepo wanasomeshwa na shekhe wa pale msikitini. Watu wakasema, itakuwaje sisi tusomeshwe na mtoto mdogo huyu, tukae naye sisi hapa watu wazima, alafu tusome naye, apelekwe zake katika madarasa huko mengine ya watoto akakae. Shekhe akasema, ma tutiquhu, msiseme maneno hayo kwa ajili yake, msiseme maneno hayo. Nitakupeni mtihani mimi ili mupate kuona kwamba hayo mnayosema kwake yanasibu au hayasibu. Wakasema sawa, tupe mtihani na huyo kijana. Shekhe akawaambia kila mmoja kesho atafute ndege kokote atakapomuona, halafu ndege huyo akae sehemu ambayo sirran la yaarifuhu ahadan min alalamin, akae peke yake, hajui yoyote katika waliokuwepo ulimwenguni, halafu amchinje ndege huyo, halafu amlete kesho amlete kwangu kesho darasani. Wote wakatoka na ule kijana akarudi kwenda kutafuta ndege. Siku ya pili wakaleta ndege zao baada ya kuwapata. Kila mmoja alikaa chemba ambayo haonekani na mtu au haonekani na yeyote, akamchinja ndege aliyekuwa naye. Shekhe baada ya kufika siku hiyo, wote wakapeleka ndege wao, kijana kaja na ndege wake, bado hajamchinja. Wale waliokuwepo msikitini watu wazima wakasema, angalia yanayoyafanya mtoto wako, angalia anayoyafanya mtoto huyu. Umetupa mtihani mdogo, yeye hakufaulu. Umetuambia ya kwamba yoyote kesho alete ndege wake akiwa amemchinja, yeye kamleta akiwa ni mzima. Muangalie sasa, hawezi kazi hii ya kukaa na sisi akasoma. Shekhe akasema, msiseme maneno hayo, tumsikilizeni kijana anasema vipi. Yule kijana akaanza kububujikwa machozi, akaanza kulia sana, mtoto yule mwenye umri wa miaka 5. Halafu baada ya kunyamaza kwake, faqala li shaykhun, akamwambia yule shekhe wa pale msikitini, akamwambia ya muallima alkhair, ewe mwalimu wa kheri, laqad abhastu, nimetafuta mimi sehemu, makana alladhi la yarani ahadan min alalamina illa wahida, nimetafuta sehemu ambayo hatoniona yeyote mimi isipokuwa mmoja alikuwa ananiona, kila ninapokaa yeye ananiona. Waliokuwepo pale wakauliza, Malladhi yaraka, nani huyo aliyekuwa anakuona? Kijana akasema huwa Allah, mimi naogopa Allah subhanahu wa ta'ala, popote ninapokaa yeye ananiona, kwa hiyo naogopa kufanya maasi katika sehemu hizo, ninaogopa kukaa sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ataniona mimi nafanya maasi. Kwa hiyo nimekaa sehemu ambayo hanioni, lakini bado kila nikiangalia vizuri na nakuta kwamba Mwenyezi Mungu ananiona. Lakini kwa nini tusimhofie Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni mambo yaliyotokea katika asri za watu waliokuwa wamemjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tumeondoa haya katika nyoyo zetu. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa nini humhofii Mola wako? Hivi wewe huogopi Allah siku moja akakukuta unafanya maasi, halafu pale ndo akakuchukulia roho yako? Hivi utakwenda kumjibu nini Mola wako kesho Kiyama? Kitu gani utakwenda kumwambia na akakukuta wewe unamfanyia maasi katika sehemu hizo? Watu walikuwa wanaogopa kuzifanyia khiana nyoyo zao na kumfanyia khiana Allah subhanahu wa ta'ala. Aba Yazid al-Bastami yuridu dhahaba ila Baghdadi litalabi al-ilm. Kuna bwana anaitwa Abu Yazid al-Bastami ametoka zake katika mji wake, anataka kuelekea zake Baghdad kutafuta elimu. Fada'ahu ummahu, mamake akamwita akamwambia, ya bunayya khudh min mali alladhi tarakaka abuk, chukua katika mali alizokuachia baba yako 40 dinaran, takriban dinari 40, kamirathatu, yani hii ni kama ni mirathi yako. Halafu ukienda kutafuta elimu kuwa makini mtoto wangu. Akawa anatoka Aba Yazid al-Bastami, mamake akamwita tena, taala ya bunayya, njoo kijana wangu, wadaa yadaika ala yadayya, weka mikono yako katika mikono yangu. Aba Yazid al-Bastami akaweka mikono yake juu ya mikono ya mama yake, halafu akamwambia ahidni alla tukadhiba li ahadin, niahidi kwamba hutusema uongo katika maisha yako yote. Watakharra ala sidki, na maisha yako wewe ukawa unaendea ukawa unakaa katika ukweli tu. Niahidi mtoto wangu kama maisha hayo yote utakayokwenda kutafuta elimu hutosema uongo. Akasema laqad ahidtu ya ummi, tayari nimeshakuahidi kwa hilo, sitolifanya hata siku moja jambo la kusema uongo, bali nitasimamia ukweli maisha yote. Mamake sasa hapo akampa uhuru wa kutoka kwenda kutafuta elimu. Akiwa anatoka zake Aba Yazid al-Bastami akauona msafara, akaufuata msafara huo kwa ajili ya kwenda katika hiyo biashara, katika kutafuta kwake elimu Baghdad. Wa fi athna tariqin, sasa wakiwa wako njiani, jau lisusu wa akhadhu ma kulla fil kafila, wakaja sasa wakabaji wakachukua kila kile kilichokuwepo katika ule msafara, kila kitu wakapora kwa wale waliokuwepo pale. Wakamfuata Aba Yazid al-Bastami wakamwambia, maaka shay'un, na wewe una kitu? Aba Yazid alikuwa kakamata mfuko wake kwa nguvu sana. Wakaja wakamuona anafanya kitendo kile, wakamwambia maaka shay'un, una jambo lolote? Akasema naam, mai 40 dinar, nina takriban dinari 40. Wale wakasema itakuwa huyu ni muongo, huyu itakuwa ni chizi huyu kijana. Vipi watu wote waliokusanyika hapa wamesema uongo na tuna imani kwamba hawajatoa kila kitu chao, wametoa yale ambayo tumeyaona tu, huyu hatuyaoni alionayo, lakini anasema nina dinari 40. Kijana huyu itakuwa akili zake zimemruka. Wakaamua wale watu kumwacha, wakarudi walipotumwa. Wakarudi kwa bwana mmoja aliyekuwa ni kabiru lisus, mkubwa wa wezi au mkubwa wa wakabaji. Walipofika wakaulizwa, hal akhadhtum ma kulla fil kafila, mmechukua kila kitu katika msafara? Wakasema naam, illa taraknahu rajulun wahida, isipokuwa tumemwacha mtu mmoja. Wakasema walima, kwa kipi mmemwacha? Nahnu nadhunnu annahu majnunan, sisi tunafikiria kwamba huyu kijana huyu itakuwa akili zake zimemruka. Tulipomuuliza maaka shay, akasema naam. Tukamwambia kitu gani? Akasema mai 40 dinar.
Sisi tukamwona kwamba kijana akili zake hazipo, wale waliokuwepo pale tumewapora vile walivyokuwa navyo tunaviona, yeye hana kitu, alafu anatuambia hana vitu. Tukamwacha sisi, hatukumchukulia. Kabiru Lisusi akasema mai bihi, nipelekeni kwake huyo kijana. Kabiru Lisusi alipofika kwa kijana huyu akamwambia, maaka shay'un, una chochote hapo mkononi? Akamwambia naam, 40 dinar, nina takriban dinar 40. Akamwambia fati biha, hebu zitoe, zitoe zote. Akazitoa pesa zote zile mbele yake, akamsalimishia pale, hizi hapa dinari 40, na zilipohesabiwa zikaonekana ni dinari 40 kweli. Kabiru Lisusi akamuuliza, anta majnunun ya rajul, hivi wewe ni chizi au vipi? Atuukhadhu kulla naquda allazi sayusaiduka fi safarik, pesa zote umezitoa ambazo zitakusaidia katika safari yako, zote umezitoa, akili zipo? Akamwambia naam, akili mimi ninazo. Laqad dhamamtu ala ummi alla ukadhiba li ahadin, nimemdhaminia mama yangu na nimemwahidi kwamba sitasema uongo kwa yeyote. Kwa sisemi uongo, ninazo dinari 40 kama mnazitaka ndo hizo. Faqala kabiru lisusi la haula wala quwwata illa billah, atakhafu an takhuna ummika wa nahnu la nakhafu an nakhuna ahda Allah. Kijana, unaogopa kumghaini mama yako, sisi hatuogopi ahadi za Allah. Wewe unaogopa kumfanyia khiana tu mama yako kwa sababu ulimwahidi ukweli. Sisi ahadi za Allah hatuziogopi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ya sayyidal uqalai wa ya khairal wara wa ya man ataita ila alhayati mubashira وبعثت إلى الحياة مبشرا وبعثت في القرآن فينا هاديا وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. La hawla wala quwwata illa billah. Ya ghulam, anta takhafu an takhuna ummika wa nahnu la nakhafu ahad an nakhuna ahda Allah. Unaogopa kumfanyia khiana mama yako, sisi hatumuogopi Allah. Wallahi, kutoka sasa tunaacha mambo ya wizi, tunaacha mambo ya wizi. Sallu ala nabii ya ayuha almuslim, tunaacha mambo ya wizi kutoka sasa. Halafu akawaelekea yule Kabiru Lisus, wale wizi wenzake, rejesheni kila kile mlichochukua katika msafara huu. Akavirejesha vitu vyote. Walipomaliza kuvirejesha, Kabiru Lisus akamwangalia yule kijana akamwambia, ana taibun ala yadaika ya ghulam, natubu kwa Allah mbele yako nishuhudie, na sitarudi tena katika kufanya matendo haya abadan. Na wale wezi wote wakamwelekea yule Kabiru Lisus wakasema, wewe ulikuwa ni wa mwanzo katika kutupotoa sisi na umekuwa ni wa mwanzo kuturejesha katika kheri, na sisi sasa tutamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutafanya tena kazi ya wizi. Hal takhafu rabbak, hivi unamwogopa Mola wako? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irda man liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, inna Allah ta'ala bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikati musabbihati biqudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa shafi'il umma adada ma akhata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawil asli ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakrin as-Siddiq وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين وعلى أسد الله أبا الحسنين أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا أنت ربنا أنت الغفور الرحيم فاغفر ذنوبنا فأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيت يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.